Unaambiwa bila kumpa mwenzako shavu ama kumwonesha vile ambavyo unamkubali, basi utakuwa unaonekana hauna roho fulani hivi ya Kinyamwezi. Hii ameithibitisha Harmonize Makonde kutokea Mtwara. Bwana, kupitia show yake ambayo inakwenda ku happen tarehe 5 mwezi wa 3 2022 pale Tabata Shule. Show inakwenda kwa jina la Afro East Carnival. You understand eh? Mimi naitwa Jay Waladha bwana. Kaa basi nikupe ile playlist ambayo Harmonize ameweza kuwataja wasanii ambao watampa company katika hiyo show ambayo itafanyika hizo tarehe ambazo nimezitaja hapo kati. Bwana, hakikisha una like, una subscribe ili mambo yawe sawa noma noma, si ndio eh? Bwana Harmonize amesema kwamba siku ya tarehe hiyo, tarehe 3, tarehe 5 mwezi wa 3 atakuwa na Eddy Kenzo, Darasa, Skales, Awilo Longomba, Mario, Roberto, Ibra, John Flog, Big Fizzo, Otile Brown, Walindegu, Ben Paul, Mabantu, umeona bwana Kili, Sarafina, Chidi, Stamina, Kusa, MC Bara na Shoro Mwamba, umeona Kinata MC, Barnaba, Dulla Makabila, Mon Central Zone, Baddest Maarifa, Road Music and Mzee wa Bwax, Ambalulu na Dayna Nyange. Hiyo ni playlist ambayo ita perform katika show ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Afro East Carnival ambayo itafanyika hapo Tabata Shule siku ya tarehe 5 mwezi wa 3. By the way, kwa kufanya hivi ni kuonesha ni jinsi gani ambavyo mziki unaweza ukakua kwa sisi kwa sisi kusapotiana, lakini pia kuonesha ni jinsi gani ambavyo unamkubali mwenzako na vitu kama hivyo. Kwa maana hiyo sasa naamini muziki wa Tanzania sasa utakwenda maeneo makubwa sana sana sana. Ukiangalia vizuri sana hii playlist yake ni sehemu ambayo amechanganya wa kike, wa kiume, wakali, standard na vitu kama hivyo. So ladha zote nafikiri zitakuwa zinapatikana hapo kati. Unafikiri Harmonize ni msanii gani ambaye amemsahau na inawezekana alikuwa na uwezo kabisa wa kumface na kufanya naye kazi lakini hajafanya hivyo? Unahisi wale ambao hawakuwataja hawakubali? Na kuachia swali, drop your comment kupitia Jambo Tanzania Media ili mambo yawe mazuri zaidi. Yo, mimi naitwa Jay Waladha, asante bwana, timu yangu mmetisha kinoma noma. Baadaye baadaye nakuletea nyingine. See you.